Nani kama wewe Bwana Mungu wetu? Nani kama wewe Bwana? Kama wewe Bwana. Nani kama wewe Bwana Mungu wetu? Nani kama wewe? Nani kama wewe Bwana? Kama wewe, kama wewe Bwana. Nani kama wewe Bwana? Mungu wetu. Nani kama wewe? Nani kama wewe Bwana? Kama wewe Bwana. Nani kama wewe Bwana? Mungu wetu. Ni nani kama wewe Bwana? Nani kama wewe Bwana? Matendo yako ni nani? Kama wewe Bwana. Nani kama wewe Bwana? Mungu wetu. Mungu wetu. Nani kama wewe? Nani kama wewe Bwana? Kama wewe Bwana. Nani kama wewe Bwana? Mungu wetu. Ni nani kama wewe? Nani kama wewe Bwana? Kama wewe Bwana. Nani kama wewe Bwana? Mungu wetu. Oh, nani kama wewe Yesu? Nani kama wewe Bwana? Wewe. Kama wewe Bwana. Nani kama wewe Bwana? Mungu wetu.
Hebu nenda mbele za Mungu, kila mmoja mwambie Baba, sema na mimi kwa ibada hii, sema na mimi kupitia neno lako. Mwambie Baba, zungumza nami, sema nami, teta nami kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Baba, nakushukuru mfalme wa amani, nasema asante kwa ajili ya wakati huu. Tazama, tunajinyenyekeza kwako, tunajiachilia kwako, tunajikabidhi chini ya mbawa zako, tunaomba uwepo wako Baba, usitupite Baba, usitupungukie. Tunaomba neema yako itustahirishe, neema yako itufunike, neema yako ituzingire, neema yako itutawale, neema yako ikae kati yetu kupitia jina la Yesu. Baba, nakusihi njoo mahali hapa, njoo tawala Bwana, jitukuze Bwana, jifunue Bwana, jithibitishe Bwana katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru Mungu wetu uliye mkuu, Mungu wetu wa pekee, shuka e Bwana, jitukuze Bwana, jifunue Bwana, jidhihirishe Bwana. Baba, miliki na kutawala ibada hii, achilia wema wako na uaminifu wako, achilia nguvu zako na pendo lako. Shuka kwetu, shuka kati yetu, shuka Roho uzima, shuka Mungu mwema, shuka mwaminifu. Baba, tembea, tawala, miliki, shuka mwenyewe katika jina la Yesu Kristo. Baba, sema nasi kupitia mtumishi wako, nena nasi kupitia mtumwa wako, nena nasi kupitia mtumishi wako, zungumza nasi kupitia mnenaji wa siku ya leo, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Baba, tunakushukuru. Makofi mengi kwa Yesu tumpe. Jamani, tumpe Yesu makofi mengi. Patie Yesu Kristo makofi. Nasema tena, makofi kwa Yesu. Mungu akubariki sana. Karibu sana.
Tukae. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na wasalimu kupitia jina la Yesu aliye hai. Nimefurahi kuwaona. Hongera kwa kuingia hekaluni mwa Mungu. Haleluya. Ni jambo la kumshukuru Mungu ambaye ametupa neema kuingia hekaluni mwake. Kuna wengine wanatamani lakini wameshindwa. Mimi na wewe tumepata hii neema. Tuna kila sababu ya kusema asante Mungu kwa uzima. Asante Mungu kwa afya uliyotupa. Asante Mungu kwa pumzi tunaopumua, maana hatujalipia kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni upendeleo tu, ni neema ya Kristo ya ajabu ambayo iko kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu.
Wiki hii tulikuwa na wakati mzuri, tumemwona Mungu akisema na maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Basi asubuhi ya leo tena imempendeza Mungu kusimama mbele zake na tutaenda kujifunza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Basi asubuhi ya leo tutakuwa na ujumbe unaosema kusamehe. Kama unaandika, andika kusamehe. Maana ya kusamehe ni nini? Kusamehe ni kuachilia jambo uliotendewa au ni kusahau jambo ulilotendewa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ya kusamehe. Kuna vitu ambavyo umetendewa unahitaji uachilie. Kuna vitu ambavyo umefanyiwa unahitaji uachilie. Bwana Yesu asifiwe. Kama mwana wa Mungu unahitaji uachilie. Kama Mkristo unahitaji uachilie, unahitaji usahau, unahitaji usamehe. Ndio maana ya kusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo ambalo linakuumiza, kuna jambo ambalo umefanyiwa, inahitaji uliachilie ili umuone Mungu. Unahitaji usamehe ili umuone Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kusamehe ni kuachilia jambo ulilotendewa au ni kusahau jambo ulilotendewa. Bwana Yesu asifiwe. Basi tutaenda kusoma maneno ya Mungu katika kitabu cha Mathayo mlango wa 18 kuanzia mstari ule wa 21 hadi 35. Aliyepata anaweza kasoma.
Mathayo 18 kuanzia mstari wa 21 inasema, kisha Petro akamwendea akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikose mara ngapi nami nimsamehe?
Amen.
Hata mara 7? Yesu akamwambia, sikwambii hata mara 7, bali hata 7 mara 70. Kwa sababu hii ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyetaka kufanya hesabu na watumwa wake. Alipoanza kuifanya, aliletewa mtu mmoja awiwaye talanta 10,000. Naye alipokosa cha kulipa, bwana wake akaamuru auzwe yeye na mkewe na watoto wake na vitu vyote alivyo navyo, ikalipwe ile deni. Basi yule mtumwa akaanguka akamsujudia akisema, Bwana, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Bwana wa mtumwa yule akamhurumia, akamfungua, akamsamehe ile deni. Mtumwa yule akatoka akamwona mmoja wa wajoli wake aliyemwia dinari 100, akamkamata akamshika koo akisema, nilipe uwiwacho. Basi mjoli wake akaanguka miguuni pake akamsihi akisema, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Lakini hakutaka, akaenda akamtupa kifungoni hata atakapoilipa ile deni. Basi wajoli wake walipoyaona yaliyotendeka, walisikitika sana, wakaenda wakamweleza bwana wao yote yaliyotendeka. Ndipo bwana wake akamwita akamwambia, ewe mtumwa mwovu, nalikusamehe wewe deni ile yote uliponisihi. Nawe je, haikukupasa kumrehemu mjoli wako kama mimi nilivyokurehemu wewe? Bwana wake akaghadhibika, akampeleka kwa watesaji hata atakapoilipa deni ile yote. Ndivyo na Baba yangu wa mbinguni atakavyowatenda ninyi, msipowasamehe kwa mioyo yenu kila mtu ndugu yake.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema ujumbe wa leo ni kusamehe. Maneno ya Mungu hapa tunaona Petro ambavyo alikuwa anamuuliza Bwana wake kwamba mtu akinikosea nimsamehe mara ngapi, lakini tunaona majibu ya Yesu anasema samehe 7 mara 70. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kumbe inatupasa kusamehe, inatupasa kuachilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ili umuone Mungu inakupasa usamehe, ili ufike mbinguni inakupasa uachilie kile ambacho umetendewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuna Vitu ambavyo vinaweza vikakuumiza, utaweza ukashindwa kumwona Mungu kama hujaachilia. Bwana Yesu asifiwe. Utashindwa kwenda mbinguni kwa sababu bado ndani yako una kinyongo na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi umeumizwa na watu wa karibu, haijalishi umeumizwa na watu ambao uliwapenda, haijalishi wamekutesa kiasi gani, lakini neno la leo linasema tuachilie. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine unakuta umeumizwa na mmeo au umeumizwa na mke wako, mtu ambaye ulimpenda na ulimwamini, lakini inafika hatua anakujeruhi, inafika hatua anakuumiza, lakini fika hatua katika kukuumiza kote unatakiwa usamehe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine huenda ni mpendwa mwenzio, umekaa naye amekuumiza. Hebu asubuhi ya leo mwambie kwamba nimekusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusameheane pale ambapo tumekosea. Hebu tusijihesabie haki. Bwana Yesu asifiwe. Usimbebe mtu katika moyo wako. Usibebe, yani usimbebe mtu mwaka, miezi, yani siku inaisha bado umembeba mtu. Hebu tuachilie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Matokeo ya kusamehe. Kuna matokeo ya kusamehe. Unapokuwa unaachilia, unapokuwa unamsamehe mwenzio aliyekutendea mabaya, kuna vitu Mungu anaachilia kwako. Kuna vitu ambavyo vinatokea katika maisha yako. Mungu hatakuacha hivi hivi ambapo umemsamehe mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Matokeo ya kusamehe kunaleta kibali kitokee. Bwana Yesu asifiwe. Kibali kinaweza kikatokea wapi? Kibali kinatokea kwenye ndoa, kinatokea katika familia, kinatokea katika jamii ambayo unaishi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine katika ndoa mmekwaruzana na mwenzio, lakini pale ambapo umesamehe na kuachilia, Mungu huwa anaanzisha kibali kipya tena kwa mwenza wako. Mungu huwa anaanzisha kibali kipya, Mungu anajitukuza katikati yako. Bwana Yesu asifiwe. Jirani yako umekorofishana naye au jirani yako uelewani naye, lakini pale ambapo utasema Mungu naomba nisaidie nisimbebe huyu jirani, Mungu naomba nisaidie nimsamehe huyu jirani, hakika Mungu anaanzisha kibali kwa huyo jirani yako, utakuta mnaelewana kuliko mwanzo ambavyo mlikuwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna nguvu ya ajabu katika kusamehe, kuna mambo ya ajabu katika kusamehe. Pale ambapo unaachilia, unasema liwalo na liwe, huyu mtu ameniumiza, lakini ninampenda kulingana na hali hiyo, Mungu anakuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama amekuumiza kwa namna gani, lakini pale ambapo unasema Mungu, ninaachia moyo wangu kwa ajili ya kumpenda huyu Mungu, mtu, Mungu huwa anaachilia kibali katikati yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine unakuta una haki, katika haki yako hiyo hiyo huwa unagandamizwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini fike hatua msamehe huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ili Mungu aachilie kibali katikati yako, ili Mungu awe pamoja nawe, lazima uachilie ili kibali cha Mungu kitokee juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine wapendwa, huwa tunakosa vibali kwa sababu gani? Tunakuwa tumewabeba watu mioyoni mwetu, tunakuwa ni watu ambao tuna vinyongo katika maisha yetu, tunakuwa ni watu ambao tunatembea na manunguniko. Kesho umembeba mama fulani, kesho utambeba mama fulani, kwa sababu ndani yako hamna moyo wa kusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu toka katika hiyo hatua, ondoka katika hiyo hatua, mwambie Mungu, niumbie moyo wa kusamehe ili kibali cha Mungu kitokee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ili kibali cha Mungu kitokee, lazima ukubali kusamehe. Ili kibali cha Mungu kione, lazima ukubali kusahau. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine watu tunajidanganyaga, yani nimemsamehe lakini sitakuja kumsahau. Nimemsamehe lakini kwa kila alichonitendea sitakuja kusahau. Hujasamehe bado. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ili muone Mungu, ili kibali cha Mungu kitokee, kubali kusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine watoto wa kuwazaa wanaweza katuumiza, wakati mwingine waume zetu wanaweza katuumiza, lakini fike hatua pamoja na kutuumiza, tumwambie Mungu tuumbie moyo wa kusamehe. Tumwambie Mungu, hebu tuumbie moyo wa kuachilia. Mungu yupo tayari. Kikubwa ule utayari wa kuweka mambo yako kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine ni familia yako umetengana, familia ina migogoro. Wakati mwingine katika familia hawakuelewi, wakati mwingine familia imekutenga, wakati mwingine familia inakutukana, wakati mwingine familia inakuona kama nini. Lakini pamoja na hiyo, kwa sababu na Yesu unahitaji wasamehe, kwa sababu na Yesu unahitaji wapende, kwa sababu na Yesu lazima ukubali kwamba uchukue gharama ya kusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ili waweze kukuelewa, ili waweze Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna gharama. Bwana Yesu asifiwe. Ili ueleweke katika jamii, ili ueleweke katika familia ambayo sasa imekuchukia, ili lazima kuna gharama ambazo unatakiwa nani. Gharama yenyewe lazima usamehe. Bwana Yesu asifiwe. Jifanye mjinga mambo yapite, jifanye mpumbavu mambo yapite, lakini wakati unatengeneza amani yako katika moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa jitahidi mtu wa Mungu, usikae na kinyongo. Ndugu zako hawakuelewi, hebu mwambie Mungu, naomba nieleweke katika ndugu zangu hao. Hata kama ni ndugu ambaye ulimwamini, mwambie Mungu, naomba nisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kibali kitaonekana tu. Bwana Yesu asifiwe. Kibali kitaonekana katika jamii. Wakati mwingine yule yule ndugu yako, jirani yako unayempenda, wakati mwingine wewe unamsaidia, wakati mwingine huwa unampa vitu, huyo huyo jirani anaanza kukusema vibaya. Hebu mpende. Bwana Yesu asifiwe. Ili kibali cha Mungu kitokee, Mungu huwa anaweza kumtumia hata mtu ambaye hukumtarajia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu ameshaachilia kibali kwako. Kwa hiyo ifike hatua uwe unasamehe. Bwana Yesu asifiwe. Usimtunze mtu moyoni, usimhifadhi mtu moyoni, tafuta amani naye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tokeo la kusamehe la pili, kusamehe hubariki moyo wa Mungu na kuachilia baraka katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kusamehe humbariki Mungu na kunafanya Mungu haachilie baraka katikati ya maisha yetu. Kama wapendwa, tunapishana na baraka za Mungu kwa kuwatunza watu moyoni. Tunapishana na baraka za Mungu kwa kuwahifadhi watu mioyoni. Tunapishana na uwepo wa Mungu kwa kuwatunza watu mioyoni. Tunapishana na nguvu za Mungu kwa kuwatunza watu mioyoni. Bwana Yesu asifiwe. Hebu asubuhi ya leo, ili usipishane na Mungu, ili usiachane na Mungu, hebu kubali kuachilia, ili uwepo wa Mungu uwe katikati yao, ili baraka za Mungu ziwe katikati yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu kubali sasa, ili Mungu aachilie uwepo wake katikati yako, ili Mungu aachilie nguvu za ajabu, ili Mungu akubariki. Hebu sasa achilia, samehe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yuko tayari kuachilia baraka. Mungu yuko tayari kukumiminia baraka. Utabarikiwa tu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakubariki katika kazi zako, kwa sababu akiona hata kwamba hujambeba mtu yoyote, Mungu lazima akubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo inabidi tusamehe, inabidi tuachilie, inabidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Basi tena katika kusamehe, usiposamehe napo kuna vitu ambavyo vinatokea. Bwana Yesu asifiwe. Nyuma ya kutokusamehe kuna vitu ambavyo vinaweza vikatokea katika maisha yako. Mtu ambaye umeokoka, kama usamehi, kuna vitu unaweza ukavizalisha katika maisha yako. Usiposamehe kuna vitu ambavyo vinaweza tu vikatokea, upinge hata ufanyeje, kuna vitu ambavyo vinaweza vikatokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kutokusamehe kwako, usiposamehe tu, kuna vitu ambavyo vitatokea. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kwanza ambacho kinaweza kikatokea kwa mtu ambaye asamehi, kuna uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Uchungu huwa unazaliwa ndani ya moyo wa mwanadamu ambaye asamehi. Bwana Yesu asifiwe. Namba mbili, hasira. Unakuwa ni mtu wa hasira. Hasira zinakuwa nyingi katika maisha yako kwa sababu ni mtu ambaye sio wa kusamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kunakuwa na uadui. Namba tatu, unatengeneza uadui kwa sababu ndani yako hamna moyo wa kusamehe, umejaa kutokusamehe. Lazima uadui utokee, lazima utengeneze uadui hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kunaleta masengenyo. Namba nne, lazima masengenyo yatokee kwa kutokusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usiposamehe, masengenyo lazima yatatokea. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine una rafiki yako mnayependana, yaani mnaambiana siri zenu, pale ambapo mmekosana pale ndio masengenyo yanaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Wakristo naomba tuchunge, usimwamini mtu. Yaani wakati mwingine hata hizi siri, naomba jitahidi tu kuwa msiri na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine kwa kukosa moyo wa kusamehe mwenzio yule ambaye ulipendana naye, yule ambaye mnaambiana siri, utakapokosana naye, hata ambaye alikuwa hazijui siri zako, siku hiyo zitajulikana tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu shetani sasa ameujaza moyo wa kusengenya. Shetani wakati mwingine anaweza kampanda kamjaza hata moyo wa uongo. Kwa sababu gani? Ndani yake sasa hana moyo ule wa kuachilia, hana moyo ule wa kusahau, hana moyo ule wa kusema sasa hapana, naye ni Binadamu anaweza akajikwaa. Sasa wakati mwingine roho ya kusengenya inainuka mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine mlikuwa mnateta mambo sana, yanainuka. Kwa sababu gani? Yaani moyoni mwake hawezi akatafuta suluhu, hawezi akanani, anataka tu ashindane. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kushindana, ataenda kumwambia hata mtu mwingine, unajua yuko hivi na hivi na hivi. Kwa sababu gani? Ndani mwake shetani ameshaujaza moyo wa nani? Wa masengenyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ili tuepukane na haya yote, inahitaji tusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuondoke katika moyo huo wa kutokusamehe ili tuepukane na mambo ya kusengenya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine ambapo husamehe, kuna kitu kingine ambacho kinatokea, kisasi. Unakuwa ni mtu wa visasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiposamehe unakuwa ni mtu wa visasi. Kisasi kwako, yaani unatamani tena kumfanyia mwenzio vibaya kuliko alivyokufanyia. Huo sio moyo wa Kristo. Huo sio moyo wa Kristo. Kama kweli tumeamua, tunahitaji tuwe moyo wa kusamehe kama Bwana Yesu yeye mwenyewe alivyokubali kutufia na kutusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu wakati anashuka hakuja kwa watakatifu, alikuja kwa wenye dhambi, mimi na wewe, ili atuokoe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu hakuja kutafuta waliookoka. Yesu hakuja kutafuta ambao wamekana. Yesu alikuja kuwatafuta waliopotea. Alikuja kuwatafuta wakosaji ambao tulikuwa mimi na wewe, hatimaye akatuokoa na kutukatisha katika pendo hili. Sasa nani atakayetutoa katika hili pendo? Ni pale ambapo tutashindwa kusamehe, tutashindwa kuchukuliana, tutashindwa kusameheana kile ambacho tunatendeana. Bwana Yesu asifiwe. Ili tumuone Mungu, ili kazi ya Mungu iende, lazima tukubali kusameheana, lazima tukubali kuchukuliana. Hebu tuchukuliane katika madhaifu. Unanijua madhaifu nilio nayo, hebu nibebe kulingana na madhaifu nilio nayo, hebu nisamehe. Hata usiache kunionya, nionye kwa upendo, tuonyane kwa upendo. Yaani pale ambapo tumekoseana lazima tukubali kusameheane. Bwana Yesu asifiwe. Ili kazi ya Mungu iende, lazima tukubali kusameheana. Bwana Yesu asifiwe. Tumekwazana kwenye idara, hebu tusameheane. Tumekwazana kwenye kwaya huko, hebu tusameheane. Wakati mwingine tunaweza tukajiona tumeongea vizuri, lakini kumbe katika kuongea kule tumekuwa kwazo kwa watu. Hebu sasa unavyolipokea kwako hivyo, hebu basi msamehe mwenzio. Bwana Yesu asifiwe. Usimbebe, unaondoka nyumbani, unafika kesho sasa, naye huyu anaanzisha jana alikuwa hivi hivi, sijui ni Mungu gani. Hapana, hebu tusameheane. Bwana Yesu asifiwe. Tusameheane, usimbebe mtu. Japo wakati mwingine tumewaumiza watu ambao walitupenda, tuliwaumiza sana watu ambao tumewaamini wametuumiza. Ifike tu hatua tuwapende. Hata yale madhaifu uliyokuwa umeyajua kwa yule ambaye ulimpenda amekuumiza, hebu sasa usimtangaze katika hayo madhaifu. Hebu sasa usimsengenye kwa hayo madhaifu, japo hata kama ulimpenda amekuumiza, hebu msamehe, mwambie Mungu, huyu mtu nimpenda yake ameniumiza, hebu niumbie moyo wa kumpenda zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka siku moja mamangu mchungaji alisema, yani upendo ni gharama. Upendo ili utokee wa kweli lazima ukubali kugharamia. Lazima ukubali gharama, ni unahitaji utafute gharama. Huwezi ukasema unampenda mtu bila kugharamia. Hapana, lazima ugharamie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa upendo wa kweli ili utokee, lazima mauzi yanakuwepo. Lazima atakuwepo, lakini katika hayo tukiwa na moyo wa kusamehe, upendo wa kweli lazima utazaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna matokeo haya. Usiposamehe hivyo unaweza tena ukapata magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Kutosamehe unaweza ukapata magonjwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine magonjwa mengine yanatokana na kwa sababu ya kutokusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine unakuta mtu ana pressure. Pressure ukifuatilia, kumbe mtu amemtunza moyoni miaka 5, amemhifadhi mtu moyoni miaka mingi, anasema huyu hasi nitakuja kumsahau mpaka kufa kwangu. Na hapo hapo shetani ndo nani amekutega, umetegwa kwa ulimi wako na umeshajigongea muhuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa kumbuka, unazidi kutafunwa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unakuwa ni mtu wa mawazo. Unakuta huyo ambaye unasema siji kumsahau, alafu yeye mwenzako ana amani ya Kristo inatawala, wewe ndo unazidi kuumia. Bwana Yesu asifiwe. Unasema yaani unakuta yeye hana habari. Hana habari. Yaani yeye anatamani acheke na wewe, anatafuta hata njia ili akufuate, lakini wewe sasa mimi siwezi kusamehe, wewe mimi siwezi kufanya hivi, lakini mwenzio anatafuta amani. Yaani yeye amesahau hata kwamba amewahi kukutendea hicho kitu.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu sasa, ili tuepukane na magonjwa haya, kuna wakati mwingine unaweza kupata magonjwa ya tumbo, vidonda vya tumbo kwa sababu ya mawazo ya kutokusamehe. Unabaki kwamba huyu mtu alinifanyia hiki na hiki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba sasa samehe ili usipate magonjwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Samehe, achilia mtu wa Mungu, achilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena kutokusamehe unaweza ukaondolewa kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ambavyo usamehe, hata uhudhurie tukuone ni mshirika mwaminifu, unatoa zaka, unahudhuria ibada, lakini kama usamehe unaondolewa kwenye uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Umekuwa ni mtu ambaye una visasi katika moyo wako. Mungu atakuondoa katika uwepo wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa naomba tujitahidi kusamehe, tujitahidi tuondokane na vitu hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Basi katika matokeo haya nimesema kuna uchungu, chuki, hasira. Basi naomba tuangalie yani tukio moja la kutosamehe linalozalishwa na kutokusamehe, uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Uchungu. Nisema uchungu ni tokeo la kutokusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Uchungu mtu unakuta umemvaa ni kwa sababu asamehe. Unakuta mtu unaweza ukasema mtu anabubujika, kumbe mtu anayembeba mtu analia ni uchungu wa kumbeba mtu. Amembeba hapa Mama Joshua kwamba Mama Joshua alinifanyia hiki na hiki. Kwa akimwona Mama Joshua kanisani, unahisi kwamba ana uwepo, kumbe ni uchungu ule wa kwamba Mama Joshua alinifanyia hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sasa uchungu ni tokeo la kutokusamehe. Uchungu ni kitu ambacho kinaweza kikakuua bila kujijua. Hebu tuepukane nalo uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Uchungu unatokea kwa kile ambacho umetendewa, umefanyiwa, umekiweka ndani ya moyo, lazima uchungu utokee. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sababu za kuwa na uchungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu ya kwanza ya kuwa na uchungu ni kujihesabia haki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakristo wa leo huwa tunajihesabia haki, tunamwona mwenzetu sio kitu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine unaweza ukakosea, usijitambue kosa ulilonalo. Usipojitambua kosa ulilonalo nalo ni shida. Bwana Yesu asifiwe. Usipotambua kwamba na wewe umekosea ni shida. Ndio maana sasa uchungu unazaliwa ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Kujihesabia haki sana kunasababisha kwamba nini? Uchungu uzaliwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sababu ya uchungu kuchipuka ndani ya maisha yako, kwa sababu unakuwa ni mtu ambaye umejihesabia sana haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Matokeo yanayosababisha sana na haki. Katika hiyo hiyo point andika matokeo yanayosababishwa na haki. Maana sasa wewe unajihesabia haki sana. Vitu gani ambavyo vinaweza vikatokea unavyojihesabia sana kuwa una haki? Bwana Yesu asifiwe sana. Kujihesabia haki kunaleta kiburi ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unavyojiona kwamba una haki, kiburi kinazidi kuzaliwa ndani yako, kinazidi kutengenezwa ndani yako, kwa sababu ndani yako sasa hamna hata ule moyo wa kunyenyekea, hauna hata ule moyo wa toba, hauna hata ule moyo wa kutafuta suluhu na mwenzio. Lazima kiburi kizaliwe ndani yako, kwa sababu ni mtu ambaye unakuwa nini, umejihesabia haki sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tokeo la kujihesabia haki, lazima kiburi ndani yako kitokee. Bwana Yesu asifiwe. Tena pili, ukijihesabia sana haki, majivuno huwa yanazaliwa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukijihesabia haki, majivuno lazima yawepo ndani yako. Kwa sababu gani? Wewe unajiona ni mtakatifu, hamna mtakatifu kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sasa tujitahidi tusiwe watu sana wa kujihesabia haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukijihesabia sana haki kunaleta kuwa na hasira. Bwana Yesu asifiwe. Sasa maana unakuwa ni mtu unajiona una haki. Kwa unavyomuona yule ambaye nani, unamwona hana haki, unakuwa unamchukia. Hasira, shetani anazidi kupandikiza hasira kwako, anazidi kukuchochea hasira kwako. Hebu sasa jitahidi kuepukana na hiyo hali. Usijihesabie sana haki kwamba wewe ndio kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Huleta malingo na kujiona unaweza yote.
Kujihesabia haki kunafanya ulete malingo na kujiona unaweza yote. Jamani, katika dunia hii hakuna mtu anayeweza yote. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana katika mwili wa Kristo tunategemeana, tumekuwa viungo. Yaani mimi namtegemea Mama Janeti, namtegemea Mama Rashidi ili kazi ya Mungu ifanyike. Bwana Yesu asifiwe. Namtegemea mama hapo ili kazi ya Mungu ifanye nini? Ifanyike. Kwa sasa ukiwa unajihesabia haki, unakuwa unajiona nani unaweza yote. Hakuna mtu anayeweza yote. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna aliyemaliza, hakuna. Hata ungejiona ni tajiri sana, unajiona una kila kitu, kuna wakati utaenda hata kwa maskini kwa zima hata sindano ya mkono ya kushonea. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine unakuwa huna hata sindano ya mkono. Bwana Yesu asifiwe. Kwa usijione umemaliza kila kitu, usijione wewe una haki, wakati mwingine huna. Bwana Yesu asifiwe. Hebu usijihesabie sana haki, kuna vitu ambavyo na wewe huwa umepungukiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nimesema kwamba unaweza ukawa na kila kitu, lakini katika hivyo vitu unavyojiona unavyo, lakini kuna vitu unakuwa umepungukiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa katika hivyo tunakamilishana. Tunakamilishana sisi kwa sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu atusaidie sana tusijihesabie haki, maana ukijihesabia haki maana vitu hivi vinaweza vikatokea kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sababu ya pili ya kuwa na uchungu ni kujiona bora kuliko mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Unajiona wewe bora kuliko mwingine. Neno la Mungu linasema yani ni bora, yani umuone mwenzako anafaa kuliko wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimwona mwenzio anafaa kuliko wewe, kuna heri. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sasa jione wewe sio kitu, jishushe ili Mungu yeye mwenyewe akupandishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu ya uchungu nyingine ni kuhesabu mabaya uliotendewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Uchungu unatokea kwa sababu unahesabu mabaya uliotendewa. Jamani, Mungu atusaidie kanisa la leo. Mungu atusaidie kama wasafiri tunaotarajia kumwona Mungu. Hebu tusihesabu mabaya tuliyofanyia. Bwana Yesu asifiwe. Usimbebe mwenzio katika ndoa, usimbebe mwenzio. Hebu achilia. Leo amekukwaza, achilia. Mke wako amekukwaza, achilia. Mume wako amekukwaza, achilia. Mtoto wako amekuumiza, achilia. Usihesabu kwamba wewe mtoto jana ulinifanyia hiki na hiki, wewe mwanaume jana ulinifanyia hiki na hiki, wewe mwanamke jana ulinifanyia hiki na hiki. Ili tumuone Mungu, usihesabu. Ili uepukane na uchungu, usihesabu makosa, utaikosa mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tujae moyo wa msamaha ili tuondokane na uchungu. Hebu tujae moyo wa msamaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Jaa moyo wa msamaha, kuwa na moyo wa msamaha. Mungu yuko tayari kukuhudumia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jinsi ya kutokuwa na uchungu. Ili usiwe na uchungu, namba moja, usitawaliwe na mawazo ya uchungu. Naomba unisomee Waefeso 4:31.
Waefeso 4:31. Waefeso 4:31. Waefeso 4:31, Biblia inasema uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu pamoja na kila namna ya ubaya.
Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linazidi kutusihi kwamba uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama Mkristo usitawaliwe na roho ya uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Kubali uchungu uondoke. Kubali, yani kubali kwamba uchungu fanya nini? Uondoke. Matukano uliotukana katika familia, matukano uliotukana katika ndoa, matukano uliotukana na jirani yako, matukano ambayo umetukana na mtoto wako, hebu kubali aondoke. Uchungu usikae kwako. Mruhusu Mungu kwamba Mungu, naomba niondolee haya matukano. Mruhusu Mungu, hebu niondolee huu uchungu. Mungu yuko tayari kukuondolea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba 2, tafuta mshauri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine katika kutafuta ushauri, Mungu atusaidie. Sio kila mtu anafaa kukushauri.
Katika uchungu ulio nao. Kuna wakati uchungu mwingine unahitaji umweleze baba yako wa kiroho. Hata ukishindwa basi mweleze Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine unaweza ukaenda kwa mtu una uchungu, unakuta anakugandamiza, usimsahau kwa alichokufanyia hivi, pale anazidi kukua, anazidi kukuangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa wakati mwingine unapokuwa na uchungu, hebu tafuta mtu akushauri, ama utaona huyu akikushauri anaweza akakuokoa, akakutoa katika hiyo hali ya uchungu, akakuepusha katika hiyo hali ya uchungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu atusaidie ili uweze kuondokana na uchungu, tafuta mshauri. Mshauri huyo awe mshauri mwema kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Namba 3, kuwa na moyo wa kusamehe. Ili sasa uchungu usikuvae, kuwa na moyo wa kusamehe. Kama nilivyoeleza kwamba unatakiwa uwe na moyo wa kusamehe. Samehe katika maisha yako, usikae na kinyongo ili uchungu usije ukachipuka katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuwa na moyo wa kusamehe. Naomba nisomee Marko 11:25 hadi 26.
Marko 11:15, 11 kuanzia mstari wa 15, 25.
25.
Hivi. Nanyi kila msimamapo na kusali, semeni, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na nyinyi makosa yenu. Lakini kama nyinyi hamsamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tujue kwamba tusiposameana sisi kwa sisi, hata Yesu mwenyewe hawezi akatusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokuwa tunakusanyika katika nyumba ya Mungu, hebu sasa usimbebe mtu, hebu samehe ili Mungu naye akusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Ili Mungu akuhesabie haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaposamehe kunakuwa na upendo wa Kristo unatokea. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na moyo wa kusamehe utakuwa na upendo wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Upendo wa Kristo utazaliwa kwako. Upendo wa Kristo hutatamani yule mtu ambaye amekukwaza afe katika dhambi hiyo. Hutatamani mtu aliyekukwaza apotelee katika kukukwaza huko, bali utamuita, utamuonya. Kuna mtu mmoja kaniambia, mimi saizi siwezi nikamwita mtu, kwa sababu ukimwita mtu kamuonya anakujeruhi, anakufanya utosena. Nikamwambia samani, hata mtoto wa kumzaa ambao umemzaa au baba yako au mama yako au mke wako unayempenda, huyo huyo uliyemwamini, unapomuonya wakati mwingine mema, unaweza ukakuta amekujeruhi kuliko hata yule ambaye ungemuonya, ungemsogeza kwenye pendo la Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Akasema mimi siwezi. Yaani yule baba tena alikuwa ni mtu mzima, nikamkazia chini, nikamwambia hapana, unapoona mtu anakosea usiwe sababu ya kwenda kumtangaza. Hebu mwita. Akasema mimi nashindwa kwa sababu ukimuita wakati mwingine anakutukana, anakufanya nini, anakuzangambia. Sawa. Nikamwambia samani baba, sio wewe umezaa una watoto. Wale watoto hawakusumbuaki, lakini uwasamei, uwaachili. Nikamwambia kama unaweza hata kuwasamea watoto wako ndani, au unaweza kuwasamee, unamsamee mke wako, maisha yanaenda sasa hivi mko kwenye uzee, hata huyo mtu ambaye unamuonya nani, hebu msamee ili upendo wa Kristo uzaliwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ifike hatua wakati mwingine, ili upendo wa Kristo nani, tukubali kusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Ili tusiwapoteze wale watu, hebu tukubali kusamehe, tusamehe wapendwa, ili Kristo mwenyewe atusamehe sisi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine wanapotea huko hawaijui kweli, lakini wewe kweli unaijua na unajua neno la Mungu. Sasa inakuwa cha ajabu, yule haijui kweli na wewe unazidi kumchukia, unazidi kuwa na uchungu, unazidi kupandikiza nani? Je, atajuaje yule usipomwambia? Ukimwambia asipokusikiliza, umenawa, hutakuja kudaiwa mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa naomba tujitahidi wapendwa, tujitahidi kusamehe, tujitahidi kuepukana na roho za uchungu hizi, tujitahidi ili uchungu usituvae. Hebu tusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Ili uchungu usitokee katika maisha yetu, hebu tusamehe. Samehe mpendwa, samehe mpendwa mwenzio aliyekukwaza. Huenda ni mimi nimekukwaza, hebu na mimi asubuhi ya leo, hebu nisamehe, usinibebe. Bwana Yesu asifiwe. Nimekukwaza, hebu nisamehe, usinibebe moyoni ili tukamwone Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tusibebane, Tusibebane katika mioyo yetu ili tukamwone Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tusameane sisi kwa sisi ili tukamwone Mungu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Tusibebane, tubebane kwa mema. Mwenzio unayemwona ana udhaifu, hebu basi tubebane kwa maombi. Tuombeane sisi kwa sisi, tuonyane sisi kwa sisi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu naomba tukasimame kwa wakati huu. Tusimame. Simama mtumishi wa Mungu. Ni wangapi umewabeba katika moyo wako? Ni wangapi umewatunza katika moyo wako? Je, ni mume wako umemtunza? Je, ni mke wako umemtunza katika maisha yako? Je, ni watoto wako umewatunza katika moyo wako? Na asubuhi ya leo neno limekuja linasema kwamba tusamehe. Neno limekuja linataka kwamba tuachilie. Neno limekuja linahitaji kwamba tuachilie, tusiwe ni watu wa kutokusamehe. Hebu peleleza ndani ya moyo wako, au ni jirani yako umembeba, au ni mpenzi wako umembeba ambao unampenda kwa moyo wako wote. Hebu asubuhi ya leo, hebu jichunguze, ni nani uliyembeba? Hebu jipeleleze, ni nani uliyembeba? Au ni nani uliyembeba katika kwaya? Ni nani uliyembeba katika idara ya wamama? Ni nani uliyembeba katika uongozi wako wa uzee wa kanisa? Ni nani uliyembeba katika uongozi wako wa ushemasi? Ni nani uliyembeba? Unashindwa hata kuifanya kazi ya Mungu, unashindwa hata kusonga mbele kwa sababu ya kuona kinyongo na mtu, unashindwa kwenda mbele kwa sababu una chuki na mtu, unashindwa kwenda mbele kuifanya kazi ya Mungu kwa sababu unakuwa na hasira na mtu, unashindwa kwenda mbele kuifanya kazi ya Mungu kwa sababu unakuwa na uchungu na mtu. Hebu sasa asubuhi ya leo jipeleleze mpendwa, jipeleleze, ni nani uliyembeba katika maisha yako? Mwambie Mungu, kweli nimembeba mtu fulani, naomba unisamehe. Nimembeba mume wangu, naomba unisamehe. Nimembeba mke wangu, naomba unisamehe. Nimebeba watoto wangu kwa sababu ya yale ambayo wamenitendea. Mwambie Mungu, naomba unisamehe. Mwambie Mungu nisamehe. Mwambie Mungu nisamehe. Yuko tayari kukusamehe, yuko tayari kukuondolea uchungu, yuko tayari kukuondolea hasira, yuko tayari kukuondolea masengenyo ambayo shetani amewajaza. Unamsengenya rafiki yako uliyekuwa unapendana naye, unamwongelea tena, umejazwa na uongo, unamsema vibaya jirani yako, unamsema vibaya rafiki yako kwa sababu ya uchungu, kwa sababu ya kushindwa kusamehe. Unakuwa ni mtu wa masengenyo. Hebu nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu, nimekuwa ni mtu mwenye uchungu, nimekuwa ni mtu mwenye hasira, nimekuwa ni mtu mwenye masengenyo, nimekuwa ni mtu mwenye kiburi kwa sababu ya kushindwa kusamehe, nimekuwa ni mtu wa kujihesabia haki kwa sababu ni mtu mwenye uchungu. Mwambie Mungu, nisaidie asubuhi ya leo. Mwambie Mungu, niko tayari sasa, naomba unibadilishe, nibadilishe. Mungu yuko tayari sasa. Twende mbele za Mungu tukamtafute Mungu. Baba, katika jina la Yesu ninakuinua Bwana Yesu, ninakutukuza Mwamba. Wewe ni Mungu ambaye umwache mtu wako. Yesu, asubuhi ya leo umetufundisha juu ya kusamehe, umetufundisha juu ya kusahau na kuachilia. Baba, ninaomba sasa kama kanisa lako Yesu, tuumbie moyo wa kusamehe, tuumbie moyo wa kuachilia, tuumbie moyo wa kusahau. Tumeumizana sisi kwa sisi kama kanisa, tumeumizana sisi kwa sisi Bwana, hata kazi yako inashindwa kwenda kwa sababu tuna vinyongo, tumewaweka watu mioyoni mwetu. Baba, tunakuja kwako, tunatubu Jehova, tusamehe jiko, tusamehe jile. Mungu naomba katusamehe Baba, katutakase Baba, katufanye upya, tuondolee roho ya kutokusamehe, tuondolee roho ya uchungu, tuondolee roho ya hasira, tuondolee roho ya kujihesabia haki, tuondolee roho ya majivuno, tuondolee roho ya masengenyo. Yesu, kama kanisa lako tunaomba tusaidie, tusaidie Bwana Yesu, tusaidie Roho Mtakatifu, tusaidie Mwamba, tuwezeshe iliko ambayo uko. Yesu, ninakuhitaji. Yesu, ninakusihi. Yesu, ninakualika. Njoo Bwana katikati yetu. Njoo Bwana useme na kanisa lako. Baba, naomba sasa katusamehe kanisa lako, katurudie kanisa lako. Yesu, tunakuhitaji. Yesu, tunakusihi. Yesu, tunakualika. Njoo katikati yetu Bwana, uondoe roho ya kutokusamehe, uondoe roho ya uchungu, uondoe roho ya hasira, uondoe Yesu. Tunakuhitaji asubuhi ya leo, tunakuhitaji Mwamba, tunakuhitaji niko Yesu, tunaomba njoo katikati yetu, njoo katikati yetu. Ukiwa katika uwepo huu, njoo mbele za madhabahu hii, njoo, njoo mwambie Mungu, mlilie mahali hapa. Watumishi wa Mungu wako mahali hapa, wataweka mikono yako mbele, wataweka mikono yao mbele zako, watakuombea. Njoo, usijihesabie haki.
Ni mtu wa uchungu. Tuna viongozi wa kanisa hapa, tuna baba yetu wa kiroho atatuombea. Ijumaa nisema, unapoambiwa njoo mbele usidharau, usikae huko nyuma. Wakati mwingine unaweza ukakutana na Mungu, ukapishana na Mungu kwa kudharau, kwa kupuza. Unaweza ukajiona kwamba uko salama, kumbe hauko salama, kumbe bado umewatunza wenzio moyoni, kumbe umewahifadhi watu moyoni. Unaweza ukadharau ukasema kweli huyu Subi ndio ninayefahamu siku zote, lakini wakati mwingine neno la Mungu silidharau. Huwa nasema kwamba neno la Mungu linavyokuja linakuja kwa makusudi. Hebu sasa mbele za Mungu, naomba watumishi wa Mungu tuweke mikono juu ya watu, tuweke mbele za watu, mimina moyo wako, mimina moyo wako mbele za Mungu, mwambie Mungu kweli nimewatunza watu moyoni, nimewahifadhi watu moyoni, hebu naomba Mungu nisamehe. Mungu anaangalia moyo wako, Mungu ataangalia ule unyenyekevu wako, Mungu ataangalia moyo wako uliopondeka. Karibu baba.
Naomba ukiwa umeweka mikono kifuani, mimi nami namwogopa Mungu. Kanuni ya kusamehe ni kanuni muhimu, ni kanuni iliyobeba ufunguo wa pande mbili. Ukiwasamehe watu makosa yao, Baba yako mbinguni naye atakusamehe. Usipowasamehe watu makosa yao, na Baba wa mbinguni hata kusamehe wewe makosa yako. Hii ni kanuni nzito, na namheshimu Mungu ameleta neno hili hapa kwangu na kwetu wote. Anahitaji tuwe na roho ya kusamehe. Kila siku tunakosea, tunakosewa. Kila siku twaudhiwa, tunaudhi. Kila siku tunajibu vibaya, tunajibiwa vibaya. Kila siku tunachukuliwa haki zetu, nasi tunachukua haki za watu wengine. Hebu chukua nafasi ya dakika moja ukiwa hapa mbele za Mungu, na hata uliyeko kwenye kiti, mwambie Mungu, nisamehe, nimekukosea. Kwenye kipengele hiki unaweza ukasema sina kosa, umekosea. Hebu nenda mwambie Mungu, nisamehe, niliyemkosea na aliyenikosea. Niliyemkosea nisamehe kwa ajili yake, na aliyenikosea naye naomba unisamehe kwa ajili yake. Baba, kwa jina la Yesu, Mungu naomba rehema. Mimi ni mkosaji na wengi wamenikosea, lakini leo kwa neno lako natubu na naomba rehema. Samehe, rehema zako ndio ufunguo wa kunipa haki ya utakatifu mbele zako. Rehema zako hazitoki isipokuwa nimesamehe wengine. Nipe nafasi ya kusamehe kila mtu. Naomba ni rehemu. Wako waliotumiza, wako marafiki, wako ndugu, wako waume, wake, wako wake, watoto, majirani. Naomba rehema zako, naomba msamaha. Hebu omba kila mmoja uliyeko hapa. Angalia ni nani amekujeruhi, anakupotezea neema ya Mungu. Je, ni rafiki? Ni mtu wa namna gani? Beba msamaha, beba msamaha. Usiposamehe, Baba wa mbinguni hakusamehe. Ukiwasamehe watu, Baba wa mbinguni anakusamehe. Haijalishi ni kosa gani, haijalishi ameua, ameua kabisa, kaua ndugu yako, lakini msamaha ni lazima. Msamaha sio pendekezo la mtu, ni pendekezo la mbinguni, ni wazo la mbingu. Msamehe Baba, samehe. Nasikia niseme hivi moyoni. Hebu nyosha mkono kila mmoja juu, uliyeko hapa na uliye kwenye viti, sema: E Mungu, mimi hapa ninayo hatia, nina dhambi, nimeruhusu moyo wangu kutunza hasira na uchungu, nimekaa nao kwa muda, Na kila itwapo leo nazidi kupokea mwingine uchungu wa ghadhabu, kwa sababu nakosewa, najihesabia haki mno, naumia kwa sababu hiyo. Naomba nisamehe, nimekosa mimi, kwani neno lako katika Waebrania inasema uchungu ni ibada ya sanamu, ni kuabudu sanamu. Kila mwenye uchungu na mwenye hasira hataiona mbingu. Ndivyo umesema katika Ufunuo. Naomba nisamehe kwa kuwa nina hasira, nina uchungu unaopelekea nikukosee, unapelekea nisitoe msamaha na neno la msamaha kwa mtu yeyote. Umelituma neno hili kwangu mimi, ninayo makosa, nimekosea, naomba nirehemu. Fungua moyo. Hebu tafakari dakika moja tu kabla sijatoa tamko hapa madhabahuni. Wewe umekosea wangapi na wametunza maumivu yako kwa muda gani? Na wewe unapokuwa unawatunzia mambo yao kwa muda upi? Wewe sasa umeshaokoka, nikushauri yaondoe moyoni saa hii, bila kujali gharama, uzito na nguvu ya tukio. Samehe, kwani Mungu hawezi kukupa baraka kama bado utasamehe. Hebu tangaza mbele ya madhabahu msamaha, hata kama yule mtu unayemsamehe hayupo. Tangaza kwenye ulimwengu wa roho, itakwenda kuleta reflection mpya, litakwenda kuleta ukombozi mpya. Na kama alikufa, toa msamaha hapa. Na kama hayuko Mbeya, huwezi kupata namba yake, toa msamaha hapa. Kwenye ulimwengu wa roho Mungu atafuta. Na kama yuko jirani, yuko jirani kabisa, mshike mkono, mwambie mimi nimekusamehe kila kitu ulichonitendea, na ninaomba na wewe unisamehe, nataka kwenda mbinguni. Jamani, amina. Na hicho ndio kiwango cha roho. Sema, Bwana Yesu, leo naomba unipe nafasi ya kusamehe kila mmoja aliyeniumiza na niliyemuumiza, nisamehe. Natoa tamko mbele yako, nasamehe kila mmoja kwa jina la Yesu. Nasamehe leo ili shetani asinitie hatiani, asiniweke kifungoni, niondolee uchungu uliokamata roho hata nashindwa kuema, na unipelekea kuwa na magonjwa, unanisababishia kukosa furaha. Leo natamka hapa, nisamehe, nasamehe kwa jina la Yesu, nasamehe. Bwana Yesu, tunaomba rehema zako ziwe juu yetu.